Jana mbunge wa Ulanga Goodluck Milinga Kombani, wakati anachangia hotuba ya Wizara ya Katiba na Sheria, akasema kwamba wabunge wa upande wa pili wa Ukawa na hususan Chadema, ili uweze kuwa mbunge wa viti maalum lazima uwe bebi wa mtu. Sasa tafsiri yake ni kwamba anaueleza umma wa Tanzania kwamba wabunge wote wa Chadema wao mpaka walale na mtu ama watembee na mtu ama wawe na mahusiano na mtu ndio wanaweza kupata nafasi ya ubunge. Sasa sisi kama chama tuna taratibu zetu za kikatiba ambazo wabunge wanachujwa toka kwenye ngazi ya wilaya, mikoa na hatimaye taifa. Na tunafahamu kwamba tunachagua wabunge wetu kwa sababu ya uwezo wao wa kisiasa ili waweze kuisaidia hili taifa. Sasa kuna naibu spika ambaye ni mwanamke, wanawake wamedhalilishwa, ukaombwa mwongozo. Na kikubwa alichokifanya akamwambia yule afute kauli, yule kijana akasema yeye hajui Kiswahili vizuri. Kwa hiyo akaongea kwa kebei nyingine. Sasa sisi kama viongozi wa wanawake hatuwezi mosi kuruhusu kuona kwamba wanawake wenzetu wanadhalilishwa, na alivyosema kwa upande wetu tafsiri yake ni kwamba imani yake hiyo inamwambia hata kumbe wabunge wanawake wa CCM labda mpaka watembee na viongozi wao ndivyo wapate ubunge. Sasa hicho sio kitu sahihi. Kwa kitu ambacho Mheshimiwa Mwakagenda alikuwa anakitafuta, lakini vile vile Mheshimiwa Susan Lyimo japo hakupewa nafasi, ni kutaka radhi. Yaani ile aombe radhi rasmi, lakini vile vile kama radhi haiombwi, sisi ni wajumbe wa Umoja wa Bunge Wanawake TWPG, na tunavyokutana kwenye vikao vyetu tunaambiana pamoja na mambo mengine. Tunajua nchi hii ina mfumo dume, lakini lazima tuhakikishe kwamba lugha za kudhalilishwa, masuala ya mifumo dume isipite kiasi. Sasa tuna viongozi wa TWPG, jana wakati wa bunge wanawake wanadhalilishwa, wanapiga makofi. Kwa tumetoka kuprotest, lakini vile vile tumewaambia viongozi wetu na tumekubaliana kama wabunge wote tunaenda kuandika barua rasmi kujitoa kwenye chama cha wabunge wanawake.
Wanawake.
Na ijulikane kabisa kwamba kilichobakia kitakuwa ni chama cha wabunge wa CCM.
Wanawake wanapiga makofi wa CCM, wanawake wa CCM.
Kwa sisi tumemaliza hiyo habari.